Gilly Bonny Online TV.
Mambo ya kuwacheza wasichana wakiwa wadogo kisha mnampa ruhusa, umeshachezwa nenda, tuyaache. Haya hayawajengei mazingira vizuri wasichana wetu. Wachezeni wakiwa na umri wa kujua wamechezwa na wameyaelewa waliochezwa nayo, lakini sio wakiwa wadogo halafu mnawaachia una uhuru nenda. Haya yanatuharibia. Ninaambiwa, nina taarifa, baada ya kila mavuno mimba hizi ndizo zinapopatikana kila baada ya mavuno, na si tatizo la ukosefu wa mabweni peke yake. Mabweni na bodaboda sawa, lakini kuna mila zetu huku ndani, hizo nazo ziangaliwe. Wakuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, angalieni hilo. Nilisema pale na Nyumbu, mimi pia ni Mswahili, najua mila na desturi zetu. Najua ukifika mfunguo 7 ni harusi kila pembe, pesa zile za mavuno tunazipeleka kwenye harusi. Mfunguo 6 ni maulidi kila kichochoro, pesa yote ya mavuno inakwenda kwenye maulidi. Si vibaya, mimi pia nahamasisha watu wasome maulidi, maana ni dua na ndio mila za dini yetu. Lakini tupunguze matumizi yasiyo na tija. Fedha zile tuziweke. Pembejeo za bure hizi hazitatoka miaka yote. Nia ya kuleta pembejeo za bure ni kuwajengea uwezo wa kiuchumi. Mjijenge sasa hivi ili baadaye pembejeo hii haitatoka bure. Mtanunua tukitambua kwamba mmelima vizuri, mmeuza kwa bei nzuri na mnaweza kununua pembejeo. Kwa hiyo mambo ya kutumia fedha kwa mambo yasiyotija tuyaache, na ndiyo haya yanayoleta mimba za utotoni. Kwa hiyo wakati sisi serikali tunabeba hilo, lakini na huku ndani hebu jitizameni. Je, tuko sawa sawa katika kuepuka haya? Lakini jengine kama changamoto, nimemsikia Mheshimiwa Cecil Mwambe akisema kwamba wamepata x-ray, hawana jengo la kuweka x-ray. Ndugu zangu, x-ray hii inanunuliwa kwa mabilioni ya fedha. Jengo la kuweka x-ray halizidi milioni 300, 250, 300. Hivi kweli halmashauri, kama kweli mnataka hii mashine ihudumie watu, mnashindwa kupata milioni 250, 300 kujenga jengo ambayo x-ray hii itawekwa na kuweza kuhudumia wananchi? Yaani kila kitu, kila senti itoke serikali kuu. Hamko serious. Hamko serious kabisa na maendeleo ya watu. Mmejilemaza. Mmejilemaza. Tulisema 40% ya mapato ya kila halmashauri yaelekezwe kwenye shughuli za maendeleo. Sasa ni shughuli zipi za maendeleo? Serikali inaleta mashine ya kuhudumia watu. Jengo la kuweka mashine, mashine iko store, inasubiri serikali ilete fedha ya kujenga jengo la mashine. Halmashauri hamko serious. Watendaji wa halmashauri jitizameni tena, jiangalieni tena, hamshindwi kupata milioni 300 ya kuweka jengo hilo. Madiwani jiangalieni vizuri, kwa sababu kama madiwani mnafanya kazi yenu vizuri, hili lisingeshindikana. Kwa hiyo hili huwezi kulizungumza mbele ya rais kama changamoto, wakati rais amekuletea mashine ya mabilioni, milioni 300 unaweza kuzipata kujenga jengo la kuweka hiyo. Changamoto nyingine iliyosemwa hapa ni ushirikiano, uhusiano baina ya viongozi mbalimbali na watendaji wa serikali. Wajerumani wana msemo, wanasema samaki akionza anaanza kichwani. Ukimtizama samaki kichwani hayuko vizuri, samaki wote huyu hayuko vizuri. Sasa kama hakuna uhusiano baina ya watendaji na viongozi katika eneo hili, na kiongozi manake ni kuongoza njia, kiongozi ni kuongoza njia. Kama mtendaji hayuko vizuri, unamuongoza akae vizuri. Sasa kulalamika hapa uhusiano wa watendaji na viongozi, hebu viongozi tujitizameni vizuri. Tujitizameni vizuri, kuna nini kinacholeta uhusiano kuwa mbaya? Kuna nini? Kwangu mimi kuna mambo ambayo aidha mnavutiana Au viongozi mnataka muonekane nyinyi ndio nyinyi, au kuna mambo ambayo hayako sawa hapa. Sasa hili la uhusiano kwenda kulisema hapa ni kuonesha tu kwamba kuna udhaifu, na mimi niwaombe sana, niwatake rekebisheni udhaifu uliopo, mpeleke maendeleo kwa wananchi. Mmewekwa katika ngazi mbalimbali, tupeleke maendeleo kwa wananchi. Hatukuwaweka mtizame maendeleo yenu kwanza ya wananchi baadaye. Hapana, peleke maendeleo kwa wananchi. Ndugu wananchi, kabla sijahitimisha, nieleze pia kusikitishwa na baadhi ya viongozi wanaotumia nafasi zao kuwanyonya wakulima. Nina taarifa kwamba katika mauzo haya kuna makato yanakatwa kwenye mazao, yanakwenda kwenye mifuko ya maendeleo, mifuko ambayo haipo kisheria wala haikaguliwi wala ripoti zake hazirudi kwa wananchi. Kusema kwamba tuliwakata, zimepatikana kiasi fulani, tumepeleka eneo fulani kuhamasisha maendeleo ya wananchi. Hakuna. Ni mifuko imeundwa inakata wakulima, alafu hiyo mifuko, na taarifa hapa kwenye kata nadhani za Lulindi na Chikukwe watu wamefanya mambo yao huko. Sasa hizi taarifa tunazo, na mimi nakuagiza mkuu wa wilaya hii, hili jambo lifuatiliwe, na mkuu wa mkoa, kama mambo haya yako kwenye maeneo mengine kote yafuatiliwe. Sisemi tusichangishane kwa maendeleo yetu, tuchangishane, mifuko ijulikane kisheria, zijulikane fedha zinafanya nini, na hii mifuko iweze kukaguliwa. Hizi ni fedha za wananchi, mifuko ikaguliwe, tujue matumizi yake. Sio tu kukata, ndiyo shilingi 20 utaiona ndogo, lakini kwa kila kilo ni nyingi. Mnakusanya fedha nyingi sana ambazo hatuzijui mnafanyia nini. Ndugu zangu, baada ya maelezo haya na kama nilivyosema kwenye wilaya nyingine, nitoe wito kwa uongozi mzima wa mkoa wa ngazi zote hadi vijiji na mitaa kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Waziri wa TAMISEMI amelisema vizuri hapa, nami naomba nimuunge mkono. Mtakaposhuka, jamani, nyinyi sio watawala, hata mimi sio mtawala. Mimi ni mtumishi wa wananchi. Mawaziri wangu ni watumishi wa wananchi. Tuliowashusha huku chini kutuwakilisha ni watumishi wa wananchi. Sasa unapoacha kiti hicho ukakaa kiti cha utawala, ndio maana huwezi kushuka kwa mwananchi kwenda kumsikiliza. Niombe sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi, simamieni hilo. Serikali hii mmeiweka nyinyi. Sasa mkijifanya wadogo na kufanya watendaji kuwa wakubwa, mnakosea. Wasimamieni watendaji, warudi wakasimamie wananchi. Masasi oye! Ndugu zangu, niseme tu kwamba haipendezi. Haipendezi. Kuna wasimamizi wa shughuli za wananchi ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, kata, mpaka huko chini vijiji. Lakini unapokea pale Ikulu kero ya mwananchi wa kijiji inakuja kule Ikulu, haipendezi. Tuliowaweka kwenye ngazi hizo, mna kazi gani? Kaeni vizuri.